Mwana Has_Billion, moja story ambao niliwasogezea mwanzoni kabisa ilikuwa ni story ya safari ya Harmonize kuelekea KONGO. Na moja ya story ambao pia niliwasogezea ilikuwa ni story ya mapokezi ya Harmonize kutokea Goma, KONGO. Moja ya vitu vingine ambavyo nalazimika kuvisogeza kwako ni kauli ya Mwijaku kuhusiana na kile ambacho Harmonize amekifanya kule Goma, na alichokifanya kwa upande wake ni kukumbusha watu tu ya kwamba jamani, hivi mmeliona hili balaa ama ndo mnajisahaurisha? Na akamkumbusha pia Chibu juu ya kile ambacho kimejitokeza kutokea kule. Mimi cha kufanya Mwana Has_Billion ni kukupeleka moja kwa moja kwenye post ambazo Mwijaku ameshare na sisi kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram, ambayo hata wewe pia una uwezo wa kuiona kukienda kwenye akaunti yake. Alichokifanya Mwijaku kwanza ni kuposti show namna ambavyo zilikuwa zinafanyika na namna ambavyo hali ilikuwa inaendelea. Na mara baada ya kuweza kukamilisha hilo akaandika hivi:
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Harmonize, msijifanye mmelala na hamjaona kile ambacho kimejitokeza kule. Yaani haya ndo mapokezi ya mtoto wa Kimakonde. Na hii ndiyo maana halisi ya msanii mkubwa Afrika. This is Konde Gang for life. Jamani, wamekaa kimya. Mwamsheni Mwambino, mwambieni DC kasema wewe, akatukana kidogo. Anasema mwanaume yuko kazini, halafu anasema wabanapua wapo Dubai wanauza sura. Noma sana maneno ya Mwijaku, of course kiasikiliza yana balaa sana. Nimesoma pia comment za wadau kuona wao wanazungumziaje. Of course kuna jamaa anaitwa Alain anasema hivi: acha kudanganya watu wewe, amefika wakati tuna maandamano kwa sababu waliua mwanajeshi wetu kwenye mpaka na Rwanda. Sio kusema hao watu wamekuja kwa ajili ya Harmonize. Hapana. Okay. Okay, nadhani hii nimeipata. Nilikuwa sijaipata kabisa kwamba kulikuwa kuna maandamano kule na Harmonize alikwenda kipindi ambapo watu walikuwa wanaandamana na akapita pale, na hiyo ndo hali ambayo imejitokeza. Sawa, tumeipokea, lakini tunachojua kwamba pia amepokelewa. Kuna mtu ambaye amesema hivi: jamani, KONGO tunampenda sana Harmonize, lakini tambua Diamond ameshafanya hayo kitambo hapa KONGO. Anaitwa Mopao Moise. Najitahidi kutoruka chochote kile, lakini hapa nacholazimika kuruka tu ni komenti zile za matangazo pamoja na komenti zile zingine ambazo ni za matusi. Kuna mtu ambaye anasema hivi: sasa huyu ndiye Simba Tembo kamili. Oho, Simba Tembo au sio? Kuna mtu ambaye amesema Kwendra siku hizi bila okay. Umeshaongeza sifuri tayari DC. Okay, sawa. Opinion ni kwamba comment nyingi ambazo zipo hapa, nyingine zinatoka nje ya kile ambacho nilikuwa nahitaji ukisogeza kwa ajili yako mwana Has_Billion, lakini zilizo nyingi pia zinaelezea mapokezi ya kile ambacho imejitokeza Goma. Nadhani pia mmetazama hizi video, mna uwezo pia kuzungumza kwa kile ambacho najia mmekiona. Tuambieni kwa njia ya comment. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kuwasogezea update kadi ambavyo nitakuwa pia nimezipokea 24/7. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Na kwa ajili ya foundation yetu ambayo wenyewe hapa wakubwa watatueleza dhamira yao ya msimu huu. Sasa ningeanza na mdhamini mkongwe Bin Slum. Kwa niaba yake ndugu yangu, toa hapa kidogo godigodi, upige kidogo walau sekunde 30 60, na baadaye tuwakaribishe na sponsors wengine, kisha tutawaachia wenye kiputi chao na baadaye tutafunga. Kama kutakuwa na maswali basi tutauliza ambayo yatahusiana na mechi ya Jumamosi.
Kasha post. Na muumizie huko huko, tunaanzia huko huko kwa wanawake. Kama ashatoa siri yake, wewe unapostije wanawake kwani?
Kama kuna mtu ni mfuatiliaji wa soka la wanawake, ukiangalia kile kikosi unajua kabisa kwamba Ali hana timu, ndio maana anaogopa kuposti.
Mapema.
Mimi nitaposta kina Lina kesho. Aya. Swali lingine.
Aha.
Mimi naitwa Has_Billion. Kwa namna moja ama nyingine, kwa upande wa Samatta, tunafanya vipi kuwasaidia vijana ambao wao wana uwezo wa kucheza tena sana, lakini hawapati nafasi ya kuonekana popote, na hii ni kwa ajili ya kuwasaidia watu? Swali la pili,
Wacha tujibu la kwanza, tutasahau la kwanza. Mimi nitajibu afu la pili utajibu wewe Samatta. Sawa?
Poa.
Kwa kawaida, yani sio formula, lakini kwa kawaida influencers ndio wanaweza kusababisha charity ikafana, yani ikachangamka. Tunatamani tuwalete hata wapiga picha kucheza na sisi, waigizaji wacheze na sisi. Lengo ni kuita watu kuona burudani, lakini sasa sisi kwa upande wetu wa mpira, kwa kuheshimu talent ya professional ya Samatta, tunataka proper football. Proper football. Umeelewa? Lakini pia hatujawahi kuwaacha hao watu wa mtaani, ila hatuwezi kuweka wote. Kama unatufuatilia vizuri, ni lazima kuna mtu, kuna wachezaji hata wawili watatu utawaona pale uwanjani. Tushaingiza wachezaji kibao ambao hawakufahamika na wengine tumeshawauza. Sisi Samakiba Foundation tumetoa wachezaji wengine kwenda Yanga na Simba na timu zingine, watu wameweza kuonekana. Kwa hivyo hao hao vile vile tumeweza kuwapush ili waweze kufanikisha ndoto zao.
Alikiba, kwa ambao wanafuatilia live kupitia vyombo vya habari hivi, mnatumia utaratibu gani kuwapata labda hawa wengine wana Has_Billion ambao wako mtaani, maybe wapitie hiyo njia kufika huko pia?
Kiukweli hatujawahi kufikiria kwenda kuwafuata mtaani. Sema mwenye ndoto zake huwa ana follow ndoto zake ili aweze kupasua. Mtu yote mwenye shida lazima atakufikia, kwa sababu huwezi jua kama ana shida. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wanaotufikia tunawasaidia na tunawapush.
Okay, swali la pili ambalo nataka kuuliza linaenda kwa Samatta, amesema atajibu. Samatta kupitia jibu alilolisema Alikiba ama ambalo ametoa Alikiba, amesema miongoni mwa watu ambao mnawatumia kutimiza kile ambalo tunakuwa nalo ni influencers, watu wenye ushawishi kidogo kwenye jamii. Miongoni mwa watu hao ambao wana ushawishi na wanajiamini kwamba wana uwezo wa kucheza ni Konde Boy aliyekutaji juzi, akakuomba akasema anatamani kuona Alikiba hafiki hata nusu ya uwanja, akatamani kushiriki pia kwenye jambo kama hili. Vipi, lipi ni jibu kwa wale ambao wanamshabikia na wanatamani pia kuingia huko?
Harmonize.
Harmonize.
Jibu.
Maana umesema Konde Boy, alafu Makonde Boy wako wengi sana. Actually ni mtu ambaye ni mmoja wa watu ambaye alitakiwa kuwepo katika Nifuate season 5, lakini bahati mbaya amekuwa na show siku hiyo ya tarehe 18 Kongo, lakini kila kitu kilikuwa kiko sawa na watu
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,